Swali la kwanza la nyota ni kitu muhimu sana, kwa sababu Biblia inasema katika Methali 18:22, apataye mke apata na anapata nini?
Kibali.
Kibali ndo nyota yenyewe. Yaani bila yeye mambo hayaendi. Na lazima uifahamu kama ni nyota, ni nyota gani, ili uweze kuitumia. Vinginevyo unaweza ukaifunika kwa blanketi usiione. Haya, kapo nyingine isimame, chagua.
Kujibu hili swali,
Ndio, chagua kapo nyingine.
ningependa nianze na wewe mume wangu. Ningependa nianze na wewe mume wangu. Ningependa nianze na wewe.
Sawa. We mradi wewe ukitamka tu ujue Roho Mtakatifu anagonga muhuri ngi ama
Ningependa nianze na wewe.
ndio. Je, unajua nyota ambayo mkeo anayo? Jibu ni ndio. Na mimi niliiona kabla hatujaoana. Ndio maana baada ya yeye kumaliza chuo kikuu Muhimbili hakuajiriwa, kwa sababu nilijua ana nyota ya biashara. Mwanamke ambaye akienda kununua kitu ili auze, atanunua kitu ambacho pengine hajawahi kuwa nacho dukani, na akinunua, akifika baada ya dakika 10 mteja atakuja kitanunuliwa. Kwa hivyo ana nyota ya biashara. Na ni miaka sasa 17 toka amalize chuo kikuu hajaajiriwa, ameajiriwa. Amejiajiri ni kwa sababu ya nyota. Na pia ni mtu ambaye fedha yake ni fedha yangu. In fact mimi ndio nampa fedha. Yaani anapata ananipa alafu nampa. Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmependeza kwa Yesu. Swali langu linasema, je, unafahamu nyota aliyo nayo mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu ambariki aliyetoa swali hii na amelenga sehemu yenyewe. Amen.
Amen.
Yaani tangu nimuoe mke wangu, I say ninang'ara. Ni mke ambaye ni wa tofauti kabisa. Tangu nimempata mambo yangu yako vizuri sana. Haiwezekani mtu umemuoa baada ya mwezi mmoja mna hela ya kununua uwanja. Ni jambo la ajabu sana. Piga makofi kwa ajili yake.
Amina.
Na ninampenda, ana nyota ya ajabu. Hata hivyo nilichelewa kumuoa, ningewahi saizi ningekuwa na V8. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana.
Makofi kwake tafadhali.